Wanasema wale watoto tayari ndio umri wa kubalehe. Sasa umri huu kwa kweli una mitihani yake, ndio unahitaji maangalizi ya hali ya juu. Tuhakikishe watoto wetu tunawasimamia na tunawafuatilia, lakini tukiwapa uhuru kama ule unaosema uhuru wa globalization, yani aulama, utandawazi, basi tujue watoto wetu tumewaharibu na wala tuwajengea mazingira bora, kwa sababu leo inawezekana kuna baadhi ya wazazi hapa hapa wamekuja na zawadi mbalimbali. Miongoni mwa hizo zawadi, mtu atakuwa ameandaa zawadi ya simu kumtunza mtoto wake kwa kuhitimu darasa la 7 au form 4. Jua kwamba ukifanya hivyo mtoto wako hujamjenga, isipokuwa unambomoa kimaadili. Asilimia watoto wengi wanaochezea simu, jua kwamba ile simu hawatazami mambo ya kheri. Kwa hiyo tujitahidi tuhakikishe watoto wetu tunawalea maadili yaliyokuwa bora kama maadili ambao waliyopata katika hii shule ya skuli ya Upeo. Watakuja kuhitimu kidato cha 4. Sasa hii isiwe ndio mwisho wa safari. Hapa ndio kwanza safari iko bichi, na wazazi hapa kama malezi, basi hapa ndio inahitajika malezi makubwa kuliko kule mlikotoka. Akasema zakaun wa hirsun wa istibarun wa bulgha wa irshadu ustadhun wa tulu zaman. Mwanazuoni huyo anasema ya kwamba haipatikani ilmu isipokuwa kwa mambo sita. Miongoni mwa mambo hayo anasema zakaa, kwanza mtoto wako awe na akili timamu. Leo haiwezekani mtoto wako unampeleka skuli unasema mimi mtoto wangu nataka awe profesa, hali ya kuwa mtoto wako ni taira. Kweli Mungu akitaka ashindikane, lakini si mpangilio wake. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima mtoto wako ahakikishe kwa akili timamu. Jambo la pili akasema wahirsun, ipatikane bidii, na bidii hii lazima ishirikiane baina ya mzazi na mwalimu, kwa maana mwalimu huko anafundisha shuleni, wewe mtoto wako atakaporudi nyumbani uhakikishe unamfuatilia nyendo zake mtoto wako. Kwanza unakagua madaftari yake, je, kuhakikisha kwamba uko shule anafika, na kama anafika anafanya nini huko shule anapoenda. Lakini ikiwa mtoto anatoka skuli anarudi nyumbani, akifika amebwaga begi, wewe huwezi kumsimamia wala kukagua madaftari yake.
Tie mazingira yatakayoendelea kuwalea. Tumekuwa na changamoto kubwa hasa baada ya uwepo wa shule za kata. Tumekuwa tunahisi kwamba malezi yetu yanaishia baada ya watoto kuhitimu darasa la 7, lakini niwaambie bado tuendelee kuwatafutia shule zenye misingi yenye kufanana na hii. Tuna shule zetu za Zamzam, Islamic, bahati nzuri sasa tuna boys na girls, lakini na shule zingine zenye kufanana na hizo. Wazazi mbalimbali wakisema kwamba hatua hii inawatosheleza, lakini bado watoto hawa wanahitaji kulelewa, watoto hawa wanahitaji kuongozwa, watoto hawa bado wanahitaji kuendelea kusimamiwa. Leo tunaaga vijana wetu wa kidato cha 4 na darasa la 7, sambamba na kuwapongeza vijana wa awali ambayo wote kwa ujumla wao wana sifa za kujiunga na darasa la kwanza, na wote tumewasajili katika mfumo kama nilivyosema, na wataingia kidato cha wataingia nasari. Lakini kwa wale wa darasa la 7 wote wamewiva vizuri, hatuna wasiwasi, lakini sharti ni moja tu, tuwapeleke katika shule ambazo zitaendelea pale tulipoishia, sio shule ambazo tutaenda kuanza nao upya tena.
Wakuu wa shule, wafanyakazi, walimu, wafanyakazi wasiokuwa walimu, naomba niwashukuru sana na kukupongezeni sana kwa kazi kubwa mnayofanya ya kulea watoto wa taifa hili katika kituo hiki. Lakini pia naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wazazi, kuwashukuru walezi. Nyie ni rafiki zangu, nyie ni ndugu zangu. Mapenzi yenu kwa shule hii ni makubwa, Na nikuombeni tu muendelee kushikamana na malengo ya shule. Naomba nitoe salamu zangu za pongezi na shukrani kwa serikali, kwanza kukubali uwepo wa shule hii, kwa sababu yenyewe ingesema no, shule hii isingeweza kuwepo hapa. Kwa hiyo serikali kukubali Upeo Schools iwepo hapa ni jambo la kuishukuru. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilikuwa naomba mwenyekiti wa serikali ya mtaa upokee salamu hizi.
Karibuni ndugu wazazi, walezi na wakazi wote wa maeneo yanayozunguka shule, ina maana Chamazi, Mbagala, Mbande na viunga vyake, lakini pamoja na nje ya Dar es Salaam. Shule yetu ya Upeo au shule za Upeo ni shule za kutwa na bweni ambazo zinachukua wanafunzi wa dini zote tofauti. Wazazi wasiogope na walezi kuona kwamba shule inaitwa Upeo Islamic. Shule inapokea wanafunzi wa dini zote, Waislamu, Wakristo na wasiokuwa na dini. Kama karibuni ndugu wazazi, walezi na wakazi wote wa maeneo yanayozunguka shule, ina maana Chamazi, Mbagala, Mbande na viunga vyake, lakini pamoja na nje ya Dar es Salaam. Shule yetu ya Upeo au shule za Upeo ni shule za kutwa na bweni ambazo zinachukua wanafunzi wa dini zote tofauti. Wazazi wasiogope na walezi kuona kwamba shule inaitwa Upeo Islamic. Shule inapokea wanafunzi wa dini zote, Waislamu, Wakristo na wasiokuwa na dini. Kama shule zetu za Upeo ni shule ambazo zinafanya vizuri kitaaluma, kinidhamu na kimaadili.